Wanatambulika kama miongoni mwa wanyama ambao ni rafiki kwa binadamu, pengine na wao wanalitambua hilo na kuona waendelee kudumisha urafiki huo hapa kijijini Sole baina yao na wakazi wa hapa. Nyani hawa wa hifadhi ya taifa ya milima ya Udzungwa hapa Kilombero mkoani Morogoro wamegeuka kuwa kero kwa wananchi kutokana na kudaiwa kuwapora vyakula majumbani pamoja na majungu ya wali na maharage yakiwa jikoni.
Jungu kwanza moja limechukuliwa pale kwenye ile nyumba ndani, yule mama yuko chooni huko ndani anaoga, mlango kaacha hivi, kabeba mbio yule nyani, tunamkimbizana naye kenda kulitupa jungu hapo kwenye misondobali. Aya, jana hii ilikuwa jana juzi, mama nani, nyani tunafukuzana naye kabeba jungu la maharage. Sasa wao yani mpaka mtu unafikiria vibaya hivyo, hawa nyani kweli wametumwa au? Jungu la maharage nakwambia kalishika hivi anakimbia mkono mmoja. Tuka yani migusi iko sijui minne, anatembelea ile miwili. Miwili haki ya Mungu nakuapia.
Kuku huwezi kufuga kuku hapa, huwezi kufanya kitu chochote cha kimaendeleo.
Tena ukifuga ndani kwa ndani kama una fence wanaruka ukuta.
Umeona? Sasa TANAPA wenyewe wanaliangaliaje hili jambo?
Ingia.
Ndani wanaingia, yani kama ukiwa kule nyuma ufunge huu mlango. Usipofunga ina maana chochote cha ndani yani wanachukua wanaondoka. Chochote unachokula we binadamu, nyani anakula.
Wanaingia ndani juzi juzi, sufuria wamechukua humu ndani, wamechukua sufuria wanakimbia. Huyu hapa alikuwa na manati, ndio akafukuza, wakaingia na wakaitupa pale sufuria na chakula ikumu. Waungu wao naogopa moto. Mahindi ukichoma jikoni ukikaa vizuri, wenzio anaokota huku anapuliza miguu miwili anaondoka. We sikachota mpunga wa moto kaungua kapupu kaondoka. Tunasema ni ya ukweli, sio kwambia tunavutia kwetu.
Mwenyekiti wa kijiji Michael Makaranga amekiri changamoto hiyo kuwakabili wananchi wake, huku ofisa maliasili wa mkoa wa Morogoro Joseph Chua akisema changamoto zinazowapata wananchi hawa ndio madhara ya kuishi jirani na hifadhi.
Nyani kero, afadhali utamwona hata mnyama tembo ana nafuu kuliko nyani. Lakini kupitia wao kama ni wao, na bahati nzuri kwa sababu step wameweka ofisi yao pale kwangu, tunawasiliana nao na bahati nzuri wanafukuzwa. Unajua nyani huwezi ukamuinda kama unavyomwinda mnyama tembo. Nyani anatoroka anavyokuangalia, ukikaa hapa anaenda kukamata kuku pale anaondoka. Hiyo changamoto ipo, lakini inapungua.
Na wengine kwa mfano primate wamegeuka kuwa sasa ni wana akili kweli, hata ukiacha ubwabwa unakuta sufuria iko kule juu. Hayo ni moja ya madhara ya kuwa karibu na hifadhi. Unaelewa? Na hatuwezi tukasema tunaondoa wale wanyama, maana ukiondoa wale wanyama hifadhi nayo haipo. Unaelewa? Ni mata tu au kujua walime kitu gani ambacho pengine akitavutia wale au kuchukua tahadhari. Maana leo ukimwambia mwananchi ondoka hapa huko katika eneo la madhara, unaanza vita nyingine. Unaelewa? Lakini pale wanapokuwa very serious kabisa, huwa tunaweza tukasaidia kuwapunguza au lakini sana sana kuwaditaa kwenda katika maeneo mengine.
Kijiji cha Sole na ilipo hifadhi ya taifa ya milima ya Udzungwa vinatenganishwa na barabara.